Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, tuko tena katika tafakari ya siku na tunaendelea na somo letu la uweza wake Yesu. Kitabu tunachokwenda nacho kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya kwanza, ambapo leo tutakwenda kusoma mstari wa 13. Nenda pamoja nami tuweze kujifunza. Karibu. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Naye akatuokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mstari wa 13 unatuonyesha ni namna gani ambavyo, yani Mungu anaanza kuonyesha kwamba ule uweza alikuwa anauachilia ni kwa ajili ya nini na kwa nini tumshukuru, kwa sababu ana kitu amefanya kwetu. Ana kitu gani alichofanya kwetu? Ana kitu alichofanya kwetu kwa maana kwamba ametuokoa, ametutoa mahali. Kuna mahali ambapo tulikuwa ni penye uharibifu. Ndio maana katika kipindi kilichopita tukasema kwamba hatukuomba sisi wokovu. Kwa sababu ukikumbuka hata katika ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, hebu tuende hapo tuone. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo tunaona jinsi gani ambavyo Mungu alipomuuliza Adamu kwamba we sasa we umekula, umefanya kile ambacho nilikukataza usifanye, kwa nini? Yaani we nani alikwambia uko uchi? Wakati alipokuwa sasa wako kwenye mazungumzo na Mungu baada ya anguko. Anasema utaanzia mstari wa 10 kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3. Anasema, akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti iliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Adamu huyo huyo alisema, huyu sasa ni nyama za nyama zangu na mifupa mifupa yangu. Adamu huyo huyo ghafla pop pop ameshageuka. Anasema, wewe ndio huyo uliyenipatia sasa, mwangalie, ndio ameniingiza kwenye bala zote. Wewe mwanamke kisirani wewe. Nilikuwa naishi vizuri, nafanya kazi zangu vizuri, tangu umeingia kwenye nyumba hii ni visirani. So anafika mahali sasa anaanza kumlaumu Mungu kwa nini alimpa Hawa kama mke wake. Sasa tunaona kwamba kuna mahali alikuwepo ama mahali mwanadamu alikuwepo ambapo katika mahali hapo mwanadamu hakuomba msamaha. Hakuomba msamaha. Msamaha ndo tunakuja kuomba sasa ndani ya wokovu. Kwamba ndio sasa kile ambacho Adamu alitakiwa kukifanya katika bustani ya Eden, ambapo kwa kitendo kile kama angekifanya yamkini asingefukuzwa. Mimi sijui, nasema mimi ni mwanadamu katika mawazo ya kibinadamu, kwamba angesema nisamee, tusamee, tumekosea, yamkini Mungu angewaacha. Lakini badala ya kuomba msamaha yeye akalaumu. Sasa kitendo cha kulaumu na kujitetea kikawa kimemuondolea credit, ndio basi ndio Mungu akawafukuza. Lakini bado Mungu alikuwa anadai. Alikuwa anadai nini? Alikuwa anadai msamaha wa mwanadamu. Alikuwa anadai kile ambacho huyu Adamu alipaswa kukifanya ambapo hakukifanya. Ilikuwa lazima mwanadamu aje akitamke. Kwa hiyo sisi sote ambao leo tunakiri kwa vinywa vyetu kumpokea Kristo Yesu, ndio tu, yani ile toba tunayoifanya ndipo tuingie ndani ya wokovu. Tunalipa deni la Adamu. Tunalipa deni la Adamu ambalo alitakiwa alifanye yeye pale, ambapo kama angelifanya yeye pale, nasema kama mwanadamu, na Paulo pia kuna wakati mwingine alikuwa anasema kama mwanadamu, yamkini hata Kristo Yesu asingekuja, msamaha ungetokea pale pale. Na ndio maana Yesu Kristo, kama kuna somo gumu ambalo Kristo Yesu amelifundisha wakati akiwepo hapa duniani ni la msamaha. Lina ugumu gani? Lina ugumu kwamba anasema we mtu akikukosea mara 777, 777, samehe. Unaonaje hapo ni mahali pagumu namna gani? Wewe umekuja umenikosea leo, ukaniambia samahani mama, samahani dada, samahani mchungaji, samahani whatever.
Unaondoka, unarudi tena kwa yale yale, samahani mama, nisamehe. Unaenda, unarudi kwa yale yale, nisamehe. Unaenda, nisamehe, nisamehe. Ikifika kwanza, hata mtu akikuvumilia ukasema msamaha, samahani, samahani, samahani mara 10, huyo amekuvumilia sana kwa dunia ya leo. Mara ya kwanza atasema okay sawa. Mara ya pili atakwambia usirudie. Unakumbuka uliomba msamaha kwa ajili ya hili? Ndio, sitarudia tena. Haya, nenda. Mara ya tatu atasema umezoea sasa wewe. Yaani tatu tu mtu anafika mahali kwenye kikomo anasema wewe sasa umeshazoea, naona unataka kunizoea sasa. Kosa lile lile unafanya wewe, unakuja unaomba msamaha. Safari hii naomba ondoka, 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 ondoka. Sasa mtu hata ikifika mara 10 kumsamehe mtu anakuwa amefanya kazi kubwa sana. Sasa kwa nini lile somo lilikuwa ni gumu sana kwa mwanadamu? Kwa sababu Adamu alishindwa pia kulifanya. Sasa Yesu Kristo anatufundisha sasa kile ambacho Adamu alipaswa afanye, ndio anarudi kutuambia nyie, mkitaka kupatana na Baba, mkitaka kupatana na Baba muwe watu wa kusamehe. Kwa nini mkitaka kupatana na Baba muwe watu wa kusamehe? Kwa sababu kadiri utakavyomsamehe mwenzako ndivyo Mungu atakavyokusamehe. Sasa kwa neno hilo sasa ndio maana nasema yamkini kama Adamu angeomba msamaha basi Mungu angemsamehe, na yamkini hata Yesu isingetakiwa kulipwa gharama kubwa ya uhai ambayo imelipwa kwa ajili ya sisi kurudi. Kwa hiyo gharama yetu sisi ambayo tunatakiwa kulipa, kwamba lile deni ambalo Adamu alitakiwa kulilipa pale bustani ya Eden, sasa sisi wanadamu, pamoja na kwamba Kristo Yesu amelipa ile gharama ya kutoa uhai wake kama tulivyoangalia katika masomo yaliyopita, lakini bado tuna deni mbele za Mungu la kuomba msamaha na sisi kusamehe. Kwa hiyo ni mduara huo unazunguka, samehe ili usamehewe. Unaomba msamaha ili Mungu akusamehe, ndipo wewe usamehe na wengine. Yaani huo mzunguko unaenda kwa jinsi hiyo na hakuna jinsi ya kukwepa. Na ndio maana kwamba mtu aliyeokoka anapaswa kuomba msamaha na kusamehe. Sasa hapa tukisoma hii mstari wa 13 inatuonyesha ya kwamba Yesu Kristo anasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Kuna mahali tulikuweko, mahali ambapo palikuwa sio pazuri, mahali ambapo ndipo hapo palimfanya Adamu mpaka michongoma ikamuotea, mpaka akapata chakula kwa taabu, na mpaka leo tunapata chakula kwa taabu, kwamba usipofanya kazi huli. Kwa hiyo ina maana lazima ukamenyeke, utachimba mtaro, utafanya nini, lakini ili mkono uende kinywani lazima mkono uende kwenye ardhi kwanza ukafanye kitu, ndio unarudi kinywani. Kwamba kitendo cha mkono kwenda ardhini ili kufanya, nikisema ardhini na maana nazungumzia dunia. Ukienda kulima, ukienda kufanya kazi ya kuajiriwa, ukienda kuuza, kufanya nini, utakachokuwa unauza kimetoka kwenye ardhi. Chochote utakachokuwa unagusa kimetokana na ardhi. Kwa nini sasa inakuwa hivyo ndio mkono uweze kuingia kinywani? Ni kwamba Mungu anakukumbusha wewe hapo unapochukua cha kujilisha wewe, ndio umetoka hapo na hapo utarudi. Umetoka hapo na hapo utarudi. Kama wachukua tomato, umeitoa kwenye mti wake, unaenda kuiuza, imeondoka mikononi mwako, imeenda kwenye mikono ya mlaji, maana imeenda kukatwa katwa, imeenda kuchemshwa, kukaangwa, imepotea ile tomato na kamwe haitaonekana tena. Kama ni muhogo umeutoa kwenye ardhi, kama ni kazi gani yoyote ile ambayo utakayoweza kuifanya, still lazima itoke kwenye ardhi. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha umetoka kwenye ardhi. Kwa hiyo inatufundisha nini? Hapa anasema kwamba naye akatuokoa kutoka kwenye nguvu za giza, kwamba kuna mahali tulikuwa tuna struggle, tuna ugumu wa kuishi, wa maisha ya utengano kati yetu sisi na Mungu, ugumu wa maisha wa kupata hifadhi, chakula na maisha kwa ujumla katika nchi ambayo hii Mungu ametupa kuishi, lakini yeye amekuja akatuokoa, akatuondoa pale. Sasa deni ambalo anataka sasa tumlipe, ambalo Adamu alitakiwa kulilipa, ambapo kama angelipa hilo kama sehemu ya kurudishwa ama kupewa kuendelea kukaa pale, basi sisi ndio tunalilipa msamaha na kusamehe.
So kama wanadamu twapaswa kusamehe, kwa sababu kuna mahali tulikuwepo na sasa tunaingizwa mahali ambapo kuna jinsi ya kuishi mahali hapo, na tutaona hilo katika somo linaloendelea linalofuata.